Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Madam Teddy pamoja na KYZZOBOY Obio, au sio bana? Bila kusahau Five Boys to the World ni vijana ambao wanapatikana pale mchini Marekani, pia wanapatikana mjini YouTube kwa jina hilo hilo Five Boys to the World. Fanya kama subscribe channel yao utakuwa umetisha zaidi, au sio bana? Ye, inakuwaje?
Yeah, fresh.
Kama kawa mshe vipi?
Kama kawaida. Kumshukuru Mungu.
Sauti ya kiume,
Ndo kawaida ya Obio. Mimi mwanaume bro.
au sio?
Yes.
Ye, inakuwaje?
Poa.
Kama kaa mshe vipi?
Kama ka fresh.
Naona mibrichi tena,
Kawaida yangu.
au sio? Ya kwanza tungeanzia kwa Obio, au sio babangu? Inakuwaje kwanza?
Yeah.
Naona kwanza Obio amekuja na muonekano mpya, sio kama mwaka jana.
Yeah. Ah, unajua brother, mimi tokea mwaka ulivyoanza, mimi ni mtu mwingine, nipo difference sasa hivi kutokana na nini? Sasa mimi ni brand brother.
Blandi
Mimi brand na jina.
unatamba kila kona,
So ukiwa na jina sasa kila kitu kimeshaikuwa rahisi.
au sio?
Yeah.
Naona mpaka hereni nini, mwili kifua kimekuja, gym unaingia gym siku hizi?
Ah, brother, unajua nini brother? Vijana lazima tupambane. Kama upambane upendezi. Ya mpaka tunaanza onekana hivi na sisi katika watu lazima, kwa sababu tunapambana. Ingekuwa tupambane sasa hivi tungekuwa tuna hata mademu sasa hivi kusimama nao ingekuwa watu wanatuona kero, wanakimbia kusimama hata na mwanaume bro. Sima black bro. Yeah. Yeah.
Au sio? Yeah. Lakini tunaona au unaona tofauti gani kati ya Obio mwaka jana na mwaka huu?
Ah, mwaka huu yeah, mwaka huu nipo different sana. Yeah, nilianza kuongea. Yeah, niongea bana mwaka huu kutopumua mtu mwaka huu. Mwaka huu ni kufuli tu. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa sababu tunaona mwaka huu Obio ni back to back, vigongo baada ya vigongo, ilikuja Maadui, ikaja Bato, sasa hivi nini kingine?
Yeah. Sasa hivi ni kitu kimoja bro, nisikudanganye. Sasa hivi ni msumari, huu ni msumari. Hii ni video sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu hata nilikuwa kama vile nilikuwa nawapatia tu kidokezo. Kwa bana maadui tubahatisha. Unaona? Sasa hivi ni kitu fulani hivi bro kitatoka wiki hii hivi.
Au sio?
Yeah, ni msumari mmoja hivi nafikiri nitaugongesha na msumari mwingine. Kuachia hivi, kuachia kitu kingine. Yeah.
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 Kwa leo tumekuwa nimekuja kitofauti zaidi, tunakuona na Madam Teddy, kulikoni?
Yeah. Yeah. Ah, si unajua KYZZOBOY ni mtu mwenye nagawa mafanikio na nagawa riski.
Okay.
Yeah, nipo na bi mkubwa hapo. Cha kwanza ni naweza nikasema nimemshukuru sana kutokana na kuna kazi yangu nilikuwepo nayo na kanisaidia sana siku ya leo na kanipambania sana, nafikiri soon hapa itakuwa out. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah, kwanza Madam Teddy, kwanza hongera, tunaona unazidi kunawili.
Asante.
Au sio? Ipi siri ya mafanikio?
Hakuna mafanikio yoyote ile, ila ni kawaida tu.
Pambana. Au sio? Yeah, kwa sasa hivi Madam Teddy amesimamia wapi katika game la muziki?
Mimi si nipo kwenye game.
Yeah, umesimamia wapi? Labda maybe upo wapi sasa hivi? Upo Girls First au
Nafanya kazi peke yangu.
peke yako? Vipi kuhusiana na Girls First?
Girls Fest nimeona wameshajipata, ndo nimeona niwatoe. Sorry, nijitoe ili wabaki peke yao.
Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Yeah, labda au Madam Teddy ndo amejipata au Girls First ndo amejipata?
Ila mafanikio mimi naweza nikasema mashabiki ndo wanaweza wakayaongea, labda mimi nimejipata au wamejipata. Kwa mimi sina budi ile ya kusema nijibrandi mtandaoni.
Au sio? Yeah. Lakini tunaona sasa hivi bimdada Huba naye amekuja kivingine, amekuja pia na ngoma zake za kipekee yake. Labda unaweza la kumwambia Huba kwa kazi zake hizi hapa.
Apambane tu. Mimi napendaga sana mwanamke mwenzangu akitoboa, ina maana akitoboa ndo mafanikio yangu ya kesho, na mimi natoboa hivyo hivyo.
Yeah. Au sio?
Kwa siwezi nikachukia au nini.
Nakubali sana.
Asante.
Yeah. Labda au uwepo wa Madam Teddy na KYZZOBOY Obio kulikuwa nini au kuna kitu gani hapa?
Kuna kitu hichi ambacho uliona tunakifanya leo.
Au sio? Awambie mashabiki wa kukiona, Moscami nimekiona lakini mashabiki hawajakiona. Kitu gani mwambie?
Watakiona tu soon.
Soon tu. Maybe kuna kazi au ikoje?
Sikia zipo.
Ni ngoma mmepiga featuring au ikoje?
Hamna, mimi nimeweka kama video vixen tu.
Kwenye hii kazi. Sio?
Ndio.
Hivi unaikumbuka ilikuwa ni imbaje?
Siwezi nikakumbuka kwa sababu mimi ni mwanadamu, endapo naweza nikasahau.
Yeah. Natokea.
Ndo kama hiyo.
Asia. Pia Madam Teddy naona na anaficha ficha hapa.
Naficha nini? Mimi nipo sawa.
Unaona? Amefanya hivi.
Hamna, nipo sawa.
Kulikoni?
Hakuna kitu chochote.
Tunaona Madam Teddy kama ndo shibe inazidi kusogea.
Shibe mimi mwenyewe hapa tumbo wangu kila mtu analielewa, kwa nipo fresh.
Unaona anazidi kusogea mbele.
Ni kawaida, si unajua kadri siku zinavyoenda ndo labda ndo mtu aga anabadilika. Kama tumbo ndo itaanza, mwili ndo unakuja basi.
Au sio? Au ndo tayari tena.
Kawaida mimi mwanamke.
Au sio? Baba mtoto nani? Ah, ni mio. Mdomo koma, mdomo koma. Ah.
Chochote kile.
Baba kijacho.
Hakuna chochote, nipo tu sawa.
Tunaona anazidi kusogea, ilikuwa hivyo mwanzo.
Mimi hata mashabiki zangu akiniangalia jamani nipo sawa.
Uko sawa. Au sio? Ye, kauli ya mbebe asemaga taleke watu onyuma.
Si ndo hapo sasa, ikisogea mbele ndo.
Au sio bana? Tutaona tu. Au sio? Yeah. Labda KYZZOBOY, ungependa kumwambia Madam Teddy nini kwa mdau hapa?
Yeah, mimi naweza nikamwambia tu ameungana na KYZZOBOY kwenye kazi yake. Na KYZZOBOY ni mtu mwenye nikifanya kitu lazima kiwe na ukubwa fulani. Yeah, kuna ukubwa fulani utaama upande wake, kwa sababu ukubwa fulani hivi tunamgawia kutokana na nini?
Ukubwa fulani. Unamgawia.
Madam Teddy ni mtu mwenye watu wanamchukulia kwa kigezo fulani, kwa sababu ni mtu mwenye hata uimbaji wake ni mtu mwenye anaingia sana, anaegemea sana love. Sasa KYZZOBOY ni mtu mwenye nipo sana education sana from. Yeah, nafikiri watu walikuwa wanamchukulia namgawia kitu fulani, tuseme kifupi. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Unamgawia kitu fulani hivi.
Yeah, nampa mautamu fulani hivi.
Manini?
Mautamu.
Au sio?
Yeah, najua.
Naona anakufa na raha mama mtu hapa. Anakupa manini?
Si
Au sio? Anamgawia mautamu.
mautamu mpaka nakufa.
Mautamu. Au ndo tayari nini? Maana sielewi. Tunaona kwa sababu nazidi kuona kinazidi kusogea, afu kila anasema anakugawia utamu fulani.
Hamna blazo kama kakaangu. Kwa mambo mengine hiyo na mipaka kidogo.
Au ni utani, au utamu gani? Utamu gani?
Utamu si hata kila chakula ikiwa kitamu lazima useme.
Sasa KYZZOBOY na Madam Teddy tukiangalia ni watu wa jinsia mbili tofauti. Utamu, neno utamu.
Kwani mimi kakaangu mimi sina jinsia naye tofauti au sijui babangu?
Sasa yeye anakupaje utamu mtoto wa kiume
Inawezekana si hata kakaangu anaweza akasema amenipa utamu. Kwa utamu na hata kwenye maji ukinywa maji unasema maji matamu.
hivi? Kwa KYZZOBOY tunasema, tunazungumzia hapa present KYZZOBOY na Madam Teddy, utamu, utamu gani? Kwa maana nilivyo ile utamu wake na pia nikiangalia, au vipi mzee wangu, labda ongea kama mtoto wa kiume, ikoje hii?
Unajua utamu, kumgawia mtu utamu ni kitu kenye kinaweza make sense kwa upande fulani na upande mwingine ikawa kina make sense. Yes, inategemea na sasa na topic tuliyokuwa nayo.
Au sio?
Yes, nafikiri yeye Teddy mwenyewe kaelewa go utamu, anagawa utamu kwa vigezo fulani.
Yeah.
Yeah, na mimi naelewa nikimwambia namgawia utamu kwa utamu fulani. Yeah, lakini naweza nikasema Obio never fail. Yeah, sijui kukosea sana. Yeah, naomba watu wapokee kazi yangu soon, inaweza kuwa ready na ikawa out.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Mara mwisho ulipiga exclusive na mwanangu Ismakani, pia ukasema kuwa utamtambulisha msanii ambaye utakwenda kufanya naye kazi.
Yeah.
Labda tungependa tumjue siku ya leo ni nani?
Yeah, soon naachia collab yangu mpya na J Dollar from Malawi. Yeah, nafikiri wiki hii hapa watu wa ready kuipokea kutokana na nini? J Dollar mnamjua, mochomolo lewa nenchova walombo batalontova lola bya naye tembova ali mwana bungu bungu embo yobe akushikama bamise ya umo.
Eko.
Ule dogo ni mweu bro.
Dogo.
Yeah, ni mdogo sana kutokana na nini? Malawi na Nyarugusu ni kitu kiko difference sana. Nyarugusu tupo hapo, Malawi iko chini sana.
Au sio?
Yeah, naweza nikasema watu are ready kupokea kazi yangu kutokana na nini? Ile kazi ni kubwa sana, ni miamba miwili imekutana, nafikiri Bembe to the world.
Au sio?
Yeah.
Tunaona KYZZOBOY anaanza kuvuka ngambo, anaanza kuvuka boda. Kulikoni? Hapa kwetu hujaona wasanii wa kufanya nao mpaka wakavuka boda au ikoje?
Yeah, mimi nimesema kufanya na wasanii wa hapa kambini ni upuzi. Unajua wakati nimeshajipata brother, mimi sikufanya collaborations hapa, mimi nakuza. Unajua kuna wasanii wa Meganda hapa.
Wapo kama mgando, unaona. Sasa mimi navuka mipaka. Unaona wasanii wapo wanitafuta, lakini mimi sio nitafute msanii wapo, hapana.
Okay.
Ya mimi navuka border bro.
Unavuka bwana.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Labda watu wengi wanasema kuwa KYZZOBOY sasa hivi ameonyesha mwanga kidogo, I mean ametoa hit song moja, KYZZOBOY amevimba mtaani, hakuna kumshika nguo. Labda lengo lako ni hipi sasa katika muziki wako?
Ah, mimi watu wengi wanaongezwa kauli KYZZOBOY kavimba, KYZZOBOY yuko hivi, KYZZOBOY yuko hivi, KYZZOBOY ashikiki. Yana ni kweli shikiki bro. Kwanza utanionaje? Mi dola bro, mi dola brother. Mi nawaambia ukweli. Hata Madam Teddy mwenyewe kwanza. Si baada ya mwaka umeniona mara ngapi? Hivi kuikana si umeniona leo? Hata kuonana Madam Teddy bwana, kuna kazi vyote tulimalizia kwenye simu tu. Mimi masuala ku mi dola brother, sikudanganya.
Au sio?
Hata wewe mwenyewe tu kunipata inakuwa ni vigumu. Yeah, mi brand brother.
Yeah.
Yeah.
Labda lengo la KYZZOBOY Obio kwa sasa hivi kwenye muziki wake ni nini hasa?
Lengo langu mimi ni kufikisha mziki mbali sasa hivi. Mziki umeganda kama mgando. Sasa hivi mimi ni kufikisha mziki hatua mbali, na ndio maana ni collaboration zangu zinavuka border. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah, tunamwona Madam Teddy anakufa na raha.
Yeah.
Ulivyomgawia utamu yale, tunaelewa tena ni kicheko tu.
Lazima afe na haraka kutokana na nini? Mwanaume ndo anaongea bana. So sauti za kike hizi mimi siko kama kikike basi.
Sauti ya kike zikoje kwani?
Anawafahamu watu wana vitu kama vya kikike. Lazima mwanaume anapoongea lazima akiwa na mwanamke, mwanamke afurahi kwa sababu na nini? Ni sauti ya kinaume ndio inatoka. Mimi ni wa kiume brother.
Au sio?
Yeah.
Sauti ya Jaiva hiyo.
Obio. Yeah.
Au sio? Leo ni Full Story na KYZZOBOY Obio pamoja na Madam Teddy, Teddy kama Teddy, au sio?
Yeah.
Labda tutarajie kazi zako lini Madam Teddy, kwa maana upo kimya sana muda mrefu.
Mimi nipo kimya baada ya miezi mingapi na sijui mwezi huu wa tatu ndo tumeposti.
Umepost
Ila naweza nikasema mwezi wa 4 tarehe 25 ndo naposti kazi yangu mimi peke yangu.
kazi yako inakwenda kwa jina gani?
Binadamu.
Binadamu. Binadamu wabaya.
Ndiyo.
Au sio? Baada ya
Unaweza ukamfanyia wema lakini wema wako siku zijazo anaona kama vile mavi tu.
au sio?
Ndio.
Au sio? Binadamu wabaya.
Ndio.
Teddy kama Teddy.
Ndio mimi.
Au sio? Naona.
Ndio, asante.
Mambo si mabaya.
Sasa itakuwaje mabaya?
KYZZOBOY ashakugawia utamu.
Hakuna shida, mwanaume mimi mwanamke.
Au sio? Utamu fulani. Ilikuwaje kwanza?
Bana, ndo kama hivyo, mimi sina mengi ya kuongea, najua nimemaliza.
Yeah. Utamu, nauliza hapo utamu ulikuwaje? Ulikuwa na ladha gani?
Kama pipi. Kama pipi.
Pipi fulani hivi.
Ndio.
Au sio? Ulikuwa na unyama sana, ulienjoy sana siku hiyo.
Sana tena sana.
Tunaona, si unaona matunda utamu.
Ndio.
Au sio? Tunaona mzee wangu serious sana kama natoboa siri huyo.
Etiaje?
Natoboa siri huyo.
Etiaje?
Eti kama pipi fulani.
Ah bro, mimi na mambo mengi na maana umeona kuna muda fulani nakuwa nimezubaa kichwa changu kinawaza mambo mengi. Anasema utamu kama pipi. Ah, inawezekana kutokana
Amesema kuwa umemgawia utamu, alienjoy sana.
kawaida kawaida tu brother. Vitu vina muda, vina muda.
Kama pipi fulani hivi. Na matunda yake yanaonekana.
Ah, mna. Ah, mna.
Angalia, angalia.
Ah, mna.
Angalia hapo.
Ah, mna matunda.
Au sio?
Yeah.
Okay. Okay, Mr. KYZZOBOY Obio, neno la mwisho la kushia pamoja na mashabiki wa Alexander TV, mashabiki wa KYZZOBOY Obio.
Yeah, mimi nitaambia tu mashabiki wa Alexander TV, KYZZOBOY nafikiri nazunguka hapa sana sana. Lakini nitawaambia tu wiki hii naishi na nyinyi. Mwisho wa wiki tuanzie Alhamisi, tembelea kwenye akaunti yangu. Ijumaa tembea kwenye akaunti yangu, uwe naingia saa 3 ya usiku ya Tanzania. Utaona kitu kitakuwa kipo out pale kimetulia.
Au sio?
Yeah, tuangalie Jumamosi, wewe tembelea tu.
Nakubali sana.
Hizo siku tatu, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Sasa hivi Obio brand bro. Sasa hivi sitaki vitu vya kuongea sana, vitu nataka viwe private.
Au sio? Nakubali sana.
Yeah, kwa sababu unapoongea sana ikisema Alhamisi, wasanii wote tunaacha hiyo siku yake KYZZOBOY ataachia. Hey, mimi siko huko brother. Yeah. Okay, tuangalie siku hizo, sisi siku tatu nilizosema naweza nikaachia kazi.
Neno moja kwa Madam Teddy.
Mimi nitamwambia mtoto wa kike amekutana na mwamba KYZZOBOY, nitamwambia tu namshukuru kitu kimoja kwanza, anajituma. Yeah, na bidii na kazi yako. Tukaona Madam Teddy kipindi mimi naanza kazi nimemkuta kwenye game. Nilikuwa namsikia sikia, unajua yani watu nilikuwa nawasikiaga sikiaga Madam Teddy mpaka sasa hivi nafikiri ndo kazi yangu ya kwanza kufanya naye na kuwa video queen, leo kawa mke. Yeah.
Kawa mke.
Yes, kwenye kazi yangu mpya.
Madam Teddy kawa mke.
Yeah, kawa mke kwenye kazi yangu.
Ya, kawa mke.
Yeah, nafikiri soon hapa.
Shanga yo tamu.
Achana vitu kama hivyo. Oh,
Ona Madam Teddy amekufa na raha.
Unajua toka huko nitatoka zangu hapa.
Njoo, njoo huku, njoo huku. Njoo, njoo, njoo huku, njoo huku.
Unajua naongeaga vitu.
Asio. Madam Teddy njoo, njoo. Neno moja kwa KYZZOBOY. Njoo, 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 njoo. Njoo.
Haya.
Njoo. Yeah. Neno moja kwa KYZZOBOY.
Namkubali sana tena sana.
Namkubali tu. KYZZOBOY kwanza unamwona ni mwanaume aina gani kwanza? Ukimwangalia chap chap.
Anajituma, anajielewa, anajikubali kama na
Ukimwangalia kimuonekano.
muonekano anao, kila kitu anacho.
Au sio? Ukimwangalia ndevu zile.
Kawaida ya mwanaume, kwani ushaona ndevu zinaota mwanamke? Zikiota ina maana hivyo zitakuwa zimekosea.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV.
Naweza nikamwambia mashabiki wa Alexander TV suni hapo atarajie ngoma ya Obio ambao mi Teddy nimekuwa kama vixen kwenye ngoma yake.
Aligawe utamu.
Ndio tamu kama Mungu, sijui naweza nikasemaje.
Utamu mkubwa sana.
Sana tena sana.
Au sio?
Kwa ndo naweza nikamwambia tunawapenda sana, mzidi kutufuatilia.
Au sio? Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G, au sio bana? Kwenye exclusive interview nilikuwa na KYZZOBOY Obio pamoja na Madam Teddy. Madam Teddy alikwambia shaga wewe utamu. Au sio?
Sana
Unyama sana.
kama yote mpaka na ku.
Tunaona. Au sio? Ya, pia niko na Mr. KYZZOBOY Obio anakuambia sasa hivi ashikiki. Yaani mwendo wa kazi tu kazi, utamshikia wapi au vipi?
yes.
Nakubali sana. Ameshatoboa mpaka sikio. Ni ustaa wote huu. Ustaa KYZZOBOY ameanza kutoboa mpaka sikio. Au sio bana? Benz kamera niko na International Boy aka Kubwa la Madui, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.